Klabu ya Bungoma Super Stars imesajili ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya CUSCO, ama ni natumaini CUSCO, kutoka katika mtanange wa kuwania taji la ligi ya divisheni ya kwanza nchini. Kwa kina zaidi yotueleza mwanahabari wetu Samuel Munai.
Klabu ya Bungoma Super Stars imesajili ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya CUSCO kutoka kaunti ya Trans Nzoia katika mtanange wa kuwania taji la ligi ya divisheni ya kwanza. Goli hilo la kipekee lilitiwa kimiani na nahodha Hilary Wafula katika kipindi cha kwanza na kuipepeza timu hiyo hadi nafasi ya 5 na alama 21. Mkufunzi wa vijana hawa Rix Kanuri amewapongeza vijana wake kwa kusajili ushindi huo baada ya kuenda mechi 7 bila kupata ushindi.
Ushindi umekuwa muhimu sana, manake tumeweza kwenda mechi kama 7 bila ushindi, na mechi ya leo tulitaka sana ushindi, ndio tuseme, naweza sema tumefungua sasa, imeweza kufungulia njia, manake tumebakisha mechi 16 sasa. So hii ushindi ya leo ilikuwa muhimu sana, manake tulikuwa tumeshinda kitambo sana I think. No. Leo naweza sema tumeshinda, lakini siwezi sema imekuwa comfortable win. So tunazidi tu kuwork. Kuna players wageni ambao wamekuja na tumepatia wengine nafasi, tumeweza kuona ability yao na bado kuna wengine bado hatujawapa nafasi. So kwa mashabiki na waahidi tu mechi nzuri.
Aidha, Rix amesisitiza kuwa lengo la vijana wake ni kufuzu kushiriki ligi ya kitaifa ya Super msimu kesho na kuwa wanalenga kujizatiti katika mechi zijazo.
Bado ile nia yetu ya kwenda NSL bado ipo. Bado ipo. One match at a time. Siwezi jua tuko nafasi ngapi, but tuna alama 21, 22. Siwezi jua nafasi ngapi, maana kuna mechi zingine ambazo zinaendelea. So labda tukishapata results zote kwingine, so, maana kuna mechi kama 5. Tunakutana na Must, itaweza kuwa pia nyumbani ile weekend nyingine ya tarehe 22.
Kauli ya mkufunzi huyo inaungwa mkono na nahodha wake Hilary Wafula anayesema kuwa wataendelea kujizatiti kuandikisha matokeo bora katika mechi zilizosalia.
Unajua imekuwa long time sana bila kushinda, tumeng'ang'ana sana though nashukuru sa God kutupea hiyo win. Bao yangu imesaidia team sana kuchukua point 3 at least tutoke hapo down tusonge hapo juu, tumeka step fulani. NSL lazima, hiyo 9 lazima nahakikisha. Hata kama tuko hapo chini, venye tumeanza na hii win, swara imeisha. Sasa ni hapo tunachukua point 3 tukienda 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 NSL, tungoja hapo juu.
Kwa upande wake mkufunzi wa CUSCO Johnson Mukhwana anasema kuwa licha ya kupoteza mchuano huo bado ana imani ya kukwepa kushushwa daraja msimu utakapokamilika.
But nafurahi kwa sababu ya haya matokeo ambayo yametokea. Nakumbuka hii ni mechi yetu ya tatu. Na tunafurahi ni kwa sababu ukiangalia idadi za goli kwangu naona tunaendelea kupunguza, maana ni kana kwamba wachezaji wangu wameendelea kupata ile experience, sababu tu ni tumeingia juzi. Alafu pia tulikuwa na ile shida mambo na registration, maanake kuna wale ambao tulikuwa tunaingiza ndani, so kidogo kulikuwa na hizo kadi kidogo ikawa inatuchelewesha. So wakati pia tuna train tunapata kwamba ile coordination kidogo huyu anatoka huyu anaingia kidogo imechangia sana matokeo yetu kuwa duni, but natarajia tunapoendelea ku train natarajia matokeo yatakuwa mazuri.
Kwingineko, klabu ya Luanda Villa inayoshiriki ligi ya divisheni ya pili nchini inasema kuwa iko tayari kumenyana na timu ya Ulinzi Stars katika mtanange wa kuwania kombe la Betway. Ikiongozwa na naibu mkufunzi, timu hiyo inasema kuwa imejiandaa vya kutosha kumenyana na Ulinzi katika mechi hiyo ambayo imeratibiwa kusakatwa wikendi ya tarehe 16 mwezi huu ugani Mumias.
Kusukuma vijana kwa kuhakikisha kwamba mwaka huu at least soka ya Bunyore imesonga mbele. Na weekend hii tuko na mechi Luanda Villa baina ya Ulinzi. Ningeomba washabiki wetu wote wajitokeze siku hiyo, tumenyane na hii Ulinzi juu ni timu inapiga ligi na sisi tunapiga ligi ya daraja la pili. So ningeomba washabiki wetu wote Wanyore, Waluya wote kwa ujumla wakuja watupige support siku hiyo.
Kwa mechi ambayo inakuja ningependa kusema tumejitayarisha vilivyo, tunaelewa, tunajua ugumu ambao uko nao, na ningependa kusema kama wachezaji si pia tumejitayarisha.
Hata hivyo, wanaomba wahisani kujitokeza kuisaidia timu hiyo inapojiandaa kushiriki mechi hiyo, kando na kumalizia mechi zilizosalia za ligi ya divisheni ya pili.
Timu haina ufadhili sawa. Sasa hatuwezi weka kitu kama kambi, hatuwezi camp in case tuna game. Kama tuna game mbali hatuwezi weka kambi, ndio tujipange vile tutacheza game hiyo. Logistics tunapata challenges kidogo kwa sababu ya usafiri, huwa inabidi tunang'ang'ana tutafute gari, tukusanye wachezaji tena asubuhi.
Baada ya ushindi huu ndani ya mechi 7 bila kupata ushindi, sasa kikosi hiki cha Bungoma Super Stars kinalenga kuzaragaza na kuhakikisha kwamba kinajizatiti na kufuzu katika mechi za ligi pana nchini msimu kesho, kitu ambacho msimu jana kiliweza kuwakwepa. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka uchanja wa michezo wa shule ya upili ya Bungoma, mimi ni Samuel Munai.
Ndio.